Kabla ya kuelezea chochote, kwanza nikwambie tu kwamba ramani hii nimeileta ikiwa kama majibu ya baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa kwenye comments. Kwanza, swali la kwanza kwamba tunahitaji nyumba ambayo inakuwa na ofisi ndani, na ofisi hiyo iwe na uwezo wa mtu kuweza kuingia ofisini bila kuingia ndani. Sawa, lakini wengine wamekuwa wakiniambia kwamba tunaomba utudisainie nyumba kwa ajili ya mchungaji wetu kanisani na nyumba yake iwe na ofisi and all the stuff na bla bla na hizo. Sasa hiki ndio kitu chenyewe ambacho nimeweza kukuandalia, na ramani yetu hii ina jumla ya vyumba vitatu, ikiwa vyumba viwili ni single, chumba kimoja kikiwa ni master, ikiwa complete kabisa. Jengo letu lina sebule kubwa, dining, jiko, store pamoja na ofisi. Sawa, na katika ofisi yetu hii hapa mtu anaweza akaoperate yeye akitokea ndani, lakini akahudumia watu ambao wanatokea nje. Kumbuka hii ni ofisi, sio kibanda au sio frame. Hii ni ofisi. So guys, make sure una subscribe katika YouTube channel yetu kuhakikisha kwamba unafikiwa na videos nyingi ambazo tunakuwa tunaziweka katika mtandao huo, kwa sababu sasa hivi tumekuwa na utaratibu wa kuweka karibu videos tatu tatu kila siku. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe basi unapata content nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunaziweka, na ni ramani pamoja na ushauri mbalimbali kuhusiana na masuala ya ujenzi. Kwa hiyo ukiangalia jengo letu hili hapa, upana ni mita 13.7 na urefu ni mita 11.4 kwenye kiwanja chenye upana wa 20 kwa 20. Ina maana jengo hili litafit kukiwa na nafasi zingine za ziada. Pengine unaweza ukajenga servant quarter au ukaacha tu kama nafasi zilizo wazi, kwa sababu kwenye ujenzi sio lazima eneo lote lijengwe. Kuna eneo lingine ambalo linabakia kwa ajili ya matumizi mengine. Huwa pengine hatuzingatii wakati tunaandaa ramani, lakini ni uhalisia. Maeneo kama hayo huwa yanakuwa yana matumizi. Kwa mfano, eneo kwa ajili ya kuanikia nguo huwa hatuliplani kwenye ramani zetu, lakini eneo lazima liwepo. Sawa, kuna eneo kwa ajili ya kucheza watoto pamoja na maeneo ya ziada kwa ajili ya emergency. Ikitokea kuna hatari, basi inakuwa ni rahisi kuweza kujisaidia ukiwa katika nyumba hii. Kwa hiyo ukiweza kuangalia jengo letu, mtu ambaye ataingia kwenye nyumba hii for the first time itakuwa ni ngumu kuelewa mpangilio wa nyumba hii. Nyumba hii imepangiliwa vipi, na hii sio kwa bahati mbaya, kuhakikisha kwamba nyumba pia inakuwa salama. Hata kama wewe utakuwa una walinzi na unajilinda wewe kama wewe, lakini pia hata jengo inakuwa likusaidia kwa namna moja au nyingine. Hata kama mtu ataingia kwenye nyumba yako akiwa na nia mbaya, iwe impe ugumu kidogo kuweza kutekeleza hilo jambo lake. Ikimpa ugumu kutekeleza jambo lake, ina maana hata wewe unakuwa unapata muda sahihi wa kuweza kujiandaa na kujinusuru na hatari hiyo. Kwa hiyo ndio maana nimekuletea chuma hichi hapa. Jiko na store pamoja na dining ni vitu ambavyo vina connect. Sawa, kwa nini vina connect? Ni kwa sababu kuna uhusiano kati ya vitu hivi vitatu. Ina maana mtu anaweza akatoa malighafi au product store na akaleta jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula. Baada ya hapo akaleta dining, na mtu aliyoko dining anaweza akaja sebuleni kiurahisi zaidi, kwa sababu ni sehemu ambako zinawiana sana. Mtu atoke hapo aingie sebuleni na atoke sebuleni aingie dining, lakini pia mtu atoke dining aingie jikoni. Vile vile mtu anaweza akaoperate shughuli za jikoni bila kuja sebuleni au kuja dining, kwa sababu kuna mlango wa mtu kutoka jikoni kuelekea kwenye corridors, kuelekea vyumbani, lakini pia mtu kutoka nje kupitia kwenye corridors. Jengo letu lina jumla ya veranda mbili. Kuna veranda ya mbele ya nyumba na veranda upande wa nyuma ya nyumba ambayo iko upande wa jikoni. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo hili limeweza kupangiliwa. Ukija kwenye chumba chetu cha master, chumba chetu cha master kina nafasi kubwa, nafasi ya kutosha, na kama ambavyo naweza kukwambia jengo letu hili ni jengo ambalo linakuwa na ni jengo linakuwa na ofisi. Kwa hiyo linakuwa jengo la kipekee. Kama ni jengo ambalo atakuwa anatumia mchungaji, chumba chake hichi ni chumba ambacho kina nafasi kubwa. Hata kama ataweka kitanda chake hapo cha 6 kwa 6, bado kutakuwa na nafasi nyingine. Anaweza akaweka hata sofa, akaweka TV, sawa. Lakini kutakuwa na sehemu kwa ajili ya kubadilishia nguo, yani dressing room, ambayo nayo pia ina nafasi ya kutosha na mwanga wa kutosha kabisa, kwa sababu kuna dirisha hapo. Vile vile tuna choo ambacho tumeweza kukidesign kuhakikisha kwamba kitatumika kama bafu, lakini kitatumika kama choo pia. Vile vile hata choo cha public nacho pia kimeweza kudesigniwa kwa namna hiyo hapo. Hizi ni sehemu za picha za jengo letu. Kumbuka, angalia mlango wa ulioko mkono wa kulia ni front porch au veranda mbele, na kushoto hapo unaona hizo ngazi ni ngazi za upande wa ofisini, kama mtu atahitaji kuingia ofisini. Kwa nini tuna design chumba kimoja kitumike kama choo na chumba kimoja kitumike kama bafu? Sababu ziko mbili. Sababu ya kwanza ni kupunguza size ya jengo.
Kwa maana kwamba jengo lisiwe kubwa sana, kwa sababu ukiweka choo na bafu peke yake jengo lazima liwe kubwa sana. Lakini pia sababu ya pili ni kwamba tupo katika ulimwengu ambao tunatumia sink chooni na sio kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu zamani tulikuwa tunalazimika choo na bafu vitengane, kwa sababu mtu chooni, choo kinakuwa ni choo cha shimo. Kuogea chooni inaweza ikawa hatari pia, kwa sababu inaweza ikawa rahisi wewe kudumbukia chooni, kwa sababu choo kile kinakuwa ni cha shimo. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu hatutumii choo cha shimo, tunatumia sinki ambalo halichukui ukubwa sana. Tunaweza kuhakikisha kwamba kila eneo kwenye jengo linalodizainiwa basi linakuwa na matumizi yake, na ndio maana unakuta kuna eneo ambalo kitakaa choo, kwa maana sinki la choo, kwa sababu sinki la choo likikaa eneo la kujinafasi haimalizi mita 1, na kama ndani ya choo kuna mita 2, ina maana mita 1 nyingine inakuwa ni si eneo ambalo mtu anaweza akaenda akaoga hapo. Kumbuka hamna ya mtu ambaye ni mnene au ni mnene kuzidi mita 1 kwa upana, yaani mtu ni mnene kuzidi mita 1, si, pengine wapo lakini sina uhakika. Kwa hiyo ile mita 1 inamtosha sana mtu kuweza kuoga, na pengine inaweza kawa ni zaidi kwa hata kuna mita 1.5. Kwa hiyo inatosha, na ndio maana tunaweza kudesign chumba kimoja kikatumika kama choo na chumba hicho kikatumika kama bafu. Shughuli zote zitajioperate vizuri, na pia jengo halitakuwa na umbo kubwa kama ambavyo tungeweza kuweka choo na bafu peke yake. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kulidesign hili hapa. Hapa na kuonesha na muonekano wa rooftop, muonekano wa juu. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Hivi unahitaji kiwanja na unawaza ni namna gani utakipata na unaishi katika mkoa wa Katavi au huko Mpanda. Sasa issue ni simple sana, hakikisha unawatafuta dalali Mpanda kwa sababu wao ndio wanahusika na uuzaji wa viwanja katika eneo hili hapa. Hapa niko Mpanda Katavi, na haya ni sehemu ya maeneo ambayo yanapatikana katika mkoa huu. Mkoa huu bado ni mchanga sana na ni mkoa ambao unakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unahitaji kiwanja, basi hakikisha unatafuta dalali Mpanda. Namba yao ya simu ni hii inaonekana hapa chini, lakini pia hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu hiyo hapo. Bango litakuwa ni kubwa sana na vitu vingi sana utavipata huko, kwa sababu ukishapata kiwanja chako, sisi kama Makazi Mpanda kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupatia ramani ambayo ni ramani ya nyumba ndoto yako, nyumba ile ambayo umekuwa ukiwaza sana, basi sisi tunaweza kuifanya kuja katika uhalisia. So hakikisha unatafuta dalali Mpanda, pata kiwanja kwanza katika mkoa huo wa Katavi. Lakini kama uko nje ya mkoa wa Katavi, basi sisi tunaweza tukafanya kazi na wewe. Ramani ni nyingi sana na tunatuma ramani zetu karibu sehemu zote duniani. So hakikisha kama kuna ramani umeiona mtandaoni na unahisi kwamba umeipenda, unachokifanya ni kwamba screenshot hiyo ramani, sawa, alafu itume kwenda WhatsApp. Namba ya simu inaonekana hapa chini, lakini pia namba yetu ya simu itaonekana mwisho kabisa, na kila muda utakuwa unaiona namba yetu ya simu, na nitakutajia hapa ni 0758 260 690, 0758 260 690. Hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.